Leo tunazindua kampeni yetu ya Tuwajibike inayolenga kuhamasisha walipa kodi na wananchi kwa ujumla kuhusu wajibu wao wa kutoa na kudai risiti za EFD. Kampeni yetu inaanza leo tarehe 25 mwezi wa 9 katika mkoa wetu na itakuwa kampeni endelevu. Katika kampeni TRA pamoja na wadau tutafanya mambo yafuatayo. Kwanza kabisa niweze kutoa rai kwa wafanyabiashara, wafanyakazi wa TRA. Ni bahati kubwa sana kuweza kupata nafasi hii ambayo inaweza kutoa elimu kwa wafanyabiashara. Tumekuwa na matatizo makubwa sana kwa baadhi ya wafanyabiashara, lakini sisi wanunuzi pia na hata mamlaka ya TRA, hasa kuweza kutoa uelewa kwa wananchi. Je, nini umuhimu wa kutumia EFD na unaponunua kupewa risiti ama kudai risiti? Imekuwa mara nyingi ni kwamba usipopewa risiti ni sifa kwa mtu asiyelipa kodi, badala ya kwamba ni aibu. Kwa hiyo moja katika haya ni kuendelea kuwakumbusha na kuwasisitiza wauzaji bidhaa na watoa huduma wote kuwajibika kwa kutoa risiti za EFD kila wanapouza na kutoa huduma. Hili ni jambo moja ambalo ni muhimu sana, na ni vizuri niwatake TRA mjitahidi kuweza kutoa elimu hii hasa kwa wafanyabiashara, na muwe na operation mbalimbali, kwa sababu imekuwa ni utaratibu kwamba tunapoenda kununua tunaulizwa. Mimi mwenyewe imeshawahi kunitokea na nikuuzie 800,000, je, utahitaji EFD? Kama bila EFD itakuwa 780,000. Kwa hiyo 20,000 inakosesha nchi mapato. Kwa hiyo ni vizuri mtoe elimu kwa wananchi waweze kujua umuhimu, na iwe na katika vitabu vyetu vya dini. Nafikiri dini zetu zote zinaonyesha usipolipa kodi ni dhambi, na kodi ni moja ya maelekezo katika vitabu vyetu vya dini.
Kampeni ya Tuwajibike ina malengo makubwa mawili. La kwanza ni kuwakumbusha na kuwasisitiza wafanyabiashara kuwajibika katika utoaji wa risiti halali za EFD kila wanapofanya mauzo ya bidhaa au wanapotoa huduma. Pili, kuwakumbusha na kuwahamasisha wanunuzi kuwajibika kudai risiti halali za EFD pamoja na kuzikagua ili kujiridhisha kuwa risiti hizo zina vigezo vyote muhimu vya risiti halali ya EFD. Baadhi ya vigezo muhimu vya EFD ambavyo ukipewa ile EFD jiridhishe kwamba ina jina na anwani ya muuzaji, ina jina na tini ya mnunuzi, ina tarehe na muda halisi wa mauzo, ina bei sahihi ya bidhaa iliyonunuliwa au huduma iliyotolewa. Njia tunazotumia katika kufanikisha kampeni hii, kwanza ni utoaji wa elimu kwa umma juu ya faida ya kutoa na kudai risiti na faida ya matumizi sahihi ya EFD kwa njia ya vyombo vya habari, lakini pia kutembea duka kwa duka kwenye mitaa yetu na kubandika stika maalum zinazokumbusha wajibu wa kutoa na kudai risiti halali za EFD.
Kwa kweli sisi tunashiriki vizuri kwenye masuala ya kutoa risiti, na pia hata sehemu tunaponunulia mizigo huwaga tunadai risiti kama ilivyo kawaida yetu. Mteja yeyote anayekuja katika biashara yetu lazima achukue risiti, na risiti zetu zimesetiwa moja kwa moja katika mfumo wetu, ambapo tunapokuwa tunauza, mteja anapopata bidhaa yake anapata na risiti. Tunatoa risiti kwa sababu risiti zinasaidia katika maendeleo ya nchi, zinasaidia kujenga nchi na zinakuwa na umuhimu katika maendeleo hasa ya kijamii na kusaidia watu wengine wenye uhitaji. Kwa hiyo tunawasihi wafanyabiashara wengine ambao wanatoa risiti, ambao pia hata wadai risiti, waweze kudai risiti kwa ajili ya maendeleo yetu wenyewe.